Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji. Waswahili wanasema tembea uone, na duniani kuna mengi sana. Kwenye kutembea kuna mengi utayaona, mengi utajifunza pia. Leo tumefika hapa katika kijiji hiki cha Utete, kijiji ambacho kinapatikana ndani ya wilaya ya Rufiji katika mkoa wa Pwani. Kuna maajabu makubwa sana ambayo kiukweli yanadhihirisha wazi wazi ukubwa na upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu tuliokuwa nao. Nyuma yangu ni chemchem, ni hifadhi ya chemchem ya asili ya maji ya moto. Yaani ukitazama vizuri ndugu yangu mtazamaji, unashuhudia hayo unayoona ni maji, tena ni maji ya moto kweli kweli, ambao asili yake ni hapa. Moja kati ya mambo ya kipekee ambayo imetufanya tufike hapa, tunafahamu kuna chemchem nyingi sana katika maeneo mbalimbali, lakini chemchem hii ni ya kipekee. Upekee wake ni umoto, ambapo maelezo ya mtaalam wa eneo hili ambaye ni katika watu wahusika wa karibu kabisa katika eneo hili, utakwenda kumsikiliza aweze kutueleza asili ya maji haya ilikuwaje, nani aligundua habari hizi, lakini pia Watanzania wanaitikaje kuhusiana na utalii na mambo ya kipekee kama haya, lakini pengine pia atueleze kuhusiana na haya maji, labda yanabadilika hali yake kulingana na nyakati, ama mvua inaponyesha maji haya yanaweza kaathiriwa pia na hali hii ikabadilika kwenda katika hali nyingine. Yote tutakwenda kuyafahamu muda ambapo tutakwenda kuzungumza na ndugu yetu, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake utapata maelezo kupitia sauti na si kumuona. Kikubwa ni jambo la ajabu sana, kwa sababu maji haya kila yanapozidi kuporomoka, kama ambavyo unashuhudia katika channel yako, ni mporomoko ambao unatengeneza maji ambayo yanaendelea, lakini pia najaribu hata mimi kuyagusa uyaone, ni maji ambayo ya moto na hutakiwi kabisa kuingiza mkono jumla jumla, lazima kwanza usikilizie kidogo hivi. Ni maji ya moto ambayo labda sisi ambao tumezoea kuoga maji ya moto tunaweza tukayashika, lakini kwa mwingine inaweza kawa ni shughuli nzito sana. Lakini chengine maji, mwanzo nilipata wasiwasi pengine ladha yake ikoje, lakini maelezo ya mtaalamu hapa atakwenda kutueleza. Na hapa si nje ya Tanzania wala si nje ya Afrika, ni ndani ya Tanzania hii hii. Unaweza ukafunga safari kwa popote ulipo hadi katika mkoa wa Pwani, wilaya Rufiji, katika kijiji cha Utete. Ni habari ambazo naamini mtazamaji utakuwa zimekufurahisha na zimekushangaza pia, kama ulikuwa huna taarifa kuhusiana na chemchem hii ya maji ya moto. Twafahamu zipo chemchem nyingi sana, lakini hatujawahi kusikia taarifa kuhusiana na chemchem ambazo zinatoa maji ya moto. Hapo Utete inapatikana chemchem hiyo. Lakini pia katika moja ya mambo ambayo yametushawishi kufika hapa, wanasema pia wao kwamba maji haya ni tiba pia, ingawa baadaye utakwenda kumuuliza muhusika wa hapa tuambie kuhusiana na hicho ambacho kinasemwa ukweli wake. Maji haya ni tiba, je, hayana athari yoyote mtu anapotaka kuyanywa, anapotaka kuyaoga? Wengi wanafahamu kwamba maji huogwa, wengine wanakunywa, lakini haya pia wanasema yapo hivyo hivyo, unaweza ukaoga, unaweza ukayanywa pia. Mimi nitakwenda kumuuliza muhusika hapa, haya maji hayana athari yoyote mtu anapoamua kuyanywa? Lakini je, hiyo tiba ni tiba ya nini? Yote tutakwenda kuyasikiliza muda ambao tutakwenda kuzungumza na afisa utalii katika eneo hili aweze kueleza yote ambayo mtazamaji wangu una kiu ya kufahamu.
Tunazungumzia hapa, tupo Chemchem Maji Moto iliyopo mji wa Utete, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani. Hifadhi hii au tukisema chanzo hiki cha haya maji ya moto kimegundulika mnamo mwaka 1905 kipindi tuko kwenye utawala wa kikoloni, na mkoloni huyo alikuwa ni Mjerumani kwa enzi hizo. Kwa kipindi kile Wajerumani waliweza kusimamia eneo hili kama eneo lao la utalii, na baadaye wakaweza kuondoshwa mwaka 1918 baada ya vita ya kwanza ya dunia, wakaja kutawaliwa na Mwingereza. Na Mwingereza alipokuja kupatawala hapa pia alikuja kusimamia hiki kisima pia kama eneo lake la utalii, na mpaka kufikia mwaka 1945 akaja kujengea msingi ambao unaonekana hapo chini. Kuna ujenzi wa aina mbili tofauti, kuna tofali na kuna msingi wa mawe. Kwa mkoloni wa Kiingereza alichojengea, alijengea msingi wa mawe kama unavyoonekana na njia zile za maji mpaka kuelekea kule chini. Na kuja kufikia kipindi ambacho tuliweza kujitawala wenyewe tukawa Tanganyika, ambapo tukaja kufikia muda tumeungana na Zanzibari kuwa Tanzania. Kisima hiki kilikuja baadaye kusimamiwa na halmashauri, Ndo alisimamia hapa, na juhudi za wananchi wa kijiji hiki au mji huu wa Utete ndo zilizoweza kutumika katika kuhifadhi hapa. Ila baadaye uhifadhi ule ulizidi kuwa duni na eneo likazidi kuharibiwa kwa uharibifu wa mazingira ulikuwa mkubwa sana. Miti ilikuwa inakatwa katwa, mazingira yaliweza kuwa ovyo ovyo mpaka ilipofika 2019 ambapo eneo hili lilikuja kukabidhiwa rasmi kwa Jeshi la Uhifadhi ambao ni taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Ndio aliweza kukabidhiwa hapa mnamo mwaka 2019 mpaka leo hii. Kwa hiyo eneo hili kwa sasa liko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Ukiangalia maji haya kwa jinsi yanavyotoka pale na joto lake, yametoka katika miamba ya chini kabisa ambayo ni tabaka la miamba ya moto chini, yaliyopelekea kwenda kuchemsha miamba ya maji ya baridi ambao mpaka matokeo tunakuja kuyapata ni ya maji ya baridi huku juu. Kutokana na maji haya kupita kwenye miamba tofauti tofauti, yameweza kuwa pia na madini tofauti, ambao kuna madini ya aina tatu katika maji haya. Kuna calcium, kuna chlorine na kuna sulfur, ambao kwa muunganiko tunaita calcium chloride sulfate, inapatikana kwenye haya maji. Kwa haya maji ni mazuri kwa kutumia kwa kunywa na kwa kutumia nje ya mwili pia. Ndani ya mwili na nje ya mwili hayana tatizo. Kama unatumia kwa ndani ya mwili, yanasaidia kuongeza electrolyte za mwili, kuondoa dehydration ya mwili. Na ukitumia kwa matumizi ya nje, yanasaidia kwa matibabu ya ngozi kutokana na madini ya sulfur ambayo yanapatikana katika maji haya. Kwa mtu mwenye mba, mtu mwenye fangasi, mtu mwenye utangotango, mtu mwenye ukurutu, yanasaidia kutibu haya maji.
Upekee wa haya maji ambayo yanaonekana hapa humu ndani, pengine huu moto, kwa mfano labda nikimtupa mnyama, tujalie ndege au hata mwanadamu akiingia, vipi? Ni maji ya moto ya kawaida ambayo yanaweza akamuunguza akavumilia, ama ni ya moto kwa namna ambayo kiumbe kikiingia kinaweza kupata athari?
Joto ambalo linapatikana katika haya maji kwa pale chanzo chake unavyoona chini yanapotoka pale ni nyuzi joto 98. Hivyo ni maji ambayo ni very harsh au ni makali kwa kiumbe yoyote kuishi pale. Hivyo hakuna kiumbe anaweza kuvumilia kuishi pale, isipokuwa ni viumbe ambao wanatoka ni jamii ya fungus ambao ni hawa algae, unaona kuna ukungu chini. Hivyo ndio viumbe pekee vilivyoweza kukabiliana na hali hii ya joto lililoko hapa, ambao kitaalamu kuna hali tunaita extremophilia, ambao ni mazingira yameweza kuwa favor wao, wameadapt kuweza kuishi katika maji haya. Tofauti na hapo hakuna kiumbe kingine kinachoweza kuishi hapa.
Huu moto uliopo hapa, yani huwa unabadilika badilika, kwamba kuna wakati unakuwa maji ya moto sana, kuna wakati unakuwa maji ya kawaida, ama hivi yalivyo ndio yako hivyo hivyo, pasi na kuangalia nyakati, kwa maana sio masika, sio ya kiangazi, yani yanabaki kwenye umoto ule ule, ama unakuwa ule umoto unabadilika badilika kuwa moto mkali sana, kuwa kawaida sana, ama ikoje?
Joto hili halibadiliki kusema kulingana kwamba ni masika na kiangazi. Japo kwa hapo mwanzo kipindi panagundulika hapa palikuwa na joto kali kuliko hata haya maji yalivyo sasa hivi na joto la sasa hivi. Na uharibifu ulivyoanza kufanyika wa mazingira hapa, especially kama ukataji wa miti na uchafuzi wa mazingira uliokuwa unafanyika hapa, ulipelekea ile joto lilianza kushuka sana kwa kasi mpaka kufikia nyuzi joto kama 45. Na uhifadhi ulipoanza eneo hili mpaka sasa ndio tunapata nyuzi joto 98, na maana ni mabadiliko chanya ambayo yamepelekea haya maji kuanza kurudisha tena joto lake la asili kutoka lilivyokuwa limeshuka na sasa liko linapanda. Ila tukiongelea kwa vipindi vya kiangazi na masika au jua na mvua kwamba maji yanabadilika, hapana. Hata mvua inyeshe vipi, haya maji yanatoka na joto lake lile lile pale, kwa sababu huku juu ndio tunapata mabadiliko kutokana na hali ya hewa, lakini chini yanakuja na joto lile lile. Kwa hiyo agent yoyote inayotaka kupoza haya maji inakuja kukinzana na yale maji yanavyozidi kutoka chini kwa kasi. Kwa hiyo yanatoka chini kwa kasi yakiwa na joto lile lile constant. Haya ya juu hata yakipoa, ya chini yanaleta lile joto, mabadiliko yanashindwa kutokea kwa kuwa makubwa na kufanya hali iendelee kubaki ile ile ya joto la maji haya.
Yanaonekana maji yanafanya movement, yani yanasogea hivi, pengine mwelekeo wake ni paka wapi?
Naam. Haya maji kule chini yanakoelekea kuna bwawa, ambapo lile bwawa ni mkono wa mto Rufiji. Kipindi Cha masika, mvua zinapokuwa zimezidi na mto Rufiji unapokuwa umejaa maji, unamwaga kuelekea kwenye lile bwawa pale, na haya yanapotoka pia yanaelekea pale pale. Sasa pale yanapokutana kunakuwa na vuguvugu la maji la joto lile, lakini baadaye kwa mbele tena maji yanapoa yote, yanakuwa ya baridi, kwa sababu kule ni kama chombo ambacho kiko huru, kinapozwa na agenti mbalimbali ikiwemo upepo. Kule akifika yanakuwa ya baridi kama kawaida.
Okay.
Ndio.
Unawaambia nini sasa Watanzania ambao wafahamu kuhusiana na hili jambo? Wewe una lipi la kuambia? Kitu gani ambacho cha kipekee wanaweza wakaja kujifunza wakifika katika eneo hili na wanaweza wakajirefresh mind zao baada ya kuona hii chemchem?
Kikubwa tunachoambia Watanzania ni kwamba wapende kutembelea vivutio vyao vya asili, waje wajionee miujiza ya Mwenyezi Mungu. Hii ni miujiza na ni jambo la asili kabisa, sio kitu cha kutengenezwa na mwanadamu. Na eneo hili wakifika ni eneo ambalo unaweza ukatuliza akili yako kulingana hata na mazingira yalivyotulia yenyewe. Ukiangalia kuna mimea mbalimbali, kuna ndege wa aina nyingi, kuna wanyama wadogo wadogo wako wengi sana. Especially maji yenyewe, kama maji ni kivutio tosha, kwa sababu ni muujiza mkubwa ambao watu wengi wanaushangaa wakifika wanapojionea haya maji, ni kwa jinsi yanavyochemka na kwa tiba yanayotoa kwa watu.
Kabisa. Umesema watu wanaweza wakaoga, watu wanaweza wakanywa pia, sio? Ladha yake ikoje? Ni ya chumvi au ni kama maji ya namna gani?
Haya maji kutokana na kuwa na yale madini ya klorini, kwa hiyo yana ladha kama ya chumvi chumvi, ila ni kwa mbali sana, haijakolea kwa kufikia kiwango cha kwamba hayawezi kunyweka, iko kwa mbali sana, hivyo yanavumilika kunyweka.
Asante sana bana.